Eneo moja ambalo nataka nilimalizie kulizungumza ni kuchakata au kusarifu bidhaa za karafuu. Tulipata nafasi ya kwenda kwenye kiwanda ambacho kinaitwa Indesso. Wao tayari wako Pemba hapa, wameanzisha jinsi ya kuyapata mafuta ya majani ya karafuu. Hapa Zanzibar sisi majani ya karafuu hatukuwahi kuyauza, yalikuwa yanatupwa. Kumbe vile majani ya karafuu yanaweza kukamuliwa mafuta, mafuta yale yakauzwa kwa bei nzuri. Sasa nimepata fursa ya kukutana na mwenye kiwanda kile cha Indesso ambayo ni kampuni kubwa. Wametuonyesha jinsi gani wanayafanyia kazi yale majani, wanapata mafuta na wanauza Ulaya kwa bei nzuri sana. Wakasema wako tayari, wametuonyesha mfano wa hizo zinaitwa distilleries chache ambazo wameshazijenga pale Pemba. Wanasema wanataka kama zile ziwe 200, lakini wanasema ni vizuri zile distilleries zisiwe zao, ziwe za wananchi. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha vikundi vya kina mama wajasiriamali waweze kuwa na zile, tuwawezeshe kama serikali. Soko liko tayari kwa kampuni ya Indesso. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo yatatusaidia sana. Tuachane na kuuza bidhaa zetu ghafi. Lazima kila bidhaa inayozalishwa hapa iongezwe thamani, ndio tutapata bei nzuri kwa wakulima wetu.